Kweli ama si kweli? Nakuru kumeoza. Kuna maendeleo mnaona pahali popote? Can you imagine a governor who is in charge of all health services in the county na anaenda kuzalia Ulaya? Ako na hospitali, hawezi kuzalia Kenya, anaenda kuzalia wapi? Amerika. Kuna barabara inajengwa. Mimi nataka tu kuuliza nyinyi watu wa Nakuru, sisi hapa tuko tumekutana sub county 11. Kuna maendeleo mnaona pahali popote? Kwa hivi tuone makosa ya serikali ya UDA kutoka juu mpaka wapi, na muongee na mpige kelele, kwa sababu hiyo si uongozi. Makosa ya serikali ya national ya Kaongo imetajwa na hawa viongozi wote, si ni kweli? Narok mnaona maendeleo? Sisi tunasikitika sana. Ya pili, na hii ndio nataka tu kusema peke yake, mkiona vile tumeongozwa na party leader wetu na SG wetu, hatuna uadui na wale watu walienda kwa UDA. Tunataka warudi wapi? Tunataka warudi wapi? Vile mtajiweka kama Jubilee ndivyo tuta attract waje kwa chama chetu. Mtawahubiria warudi kwetu. Kama mkifanya hivyo, this is the party to watch. Ni kweli? Ya mwisho sasa kabisa, furaha yangu, mimi ni mzee, sina kiti nataka. Hata nauliza Jubilee chairman wangu ama SG wangu, tukipata kijana ambaye ni kidogo tunaweza kumpea hiki ya county. Lakini sisi raha yetu kama wazazi ni kuona kuna watoto wanatufuata, tuwaonyeshe njia ili tuokoe nchi yetu. Tunasemaga rurutare njao niruhukaga, kama hakuna njao inakwisha. Kwa hivi Njau, welcome and we hope we shall work with you. Sasa mimi nataka tusimame tumkaribishe SG wetu.
Jubilee! Jubilee! Watu wa Nakuru. Jubilee! Majina ni Sarolin Mwendia, chairperson Laikipia County, na bado mimi ni aspirant wa Laikipia na vie kiti ya MP Laikipia West. Last time nilivie na nikakuja namba 2 kwa sababu ya wave ya UDA. This time, ama mnaona namna gani? This time lazima tukue bunge, tuende tutoe uongozi mbaya, kwa sababu wale watu tulipatia waende bunge tumerealize ni flower girls. Wakiambiwa hivi ni kusema yes sir, yes sir. Ama mnaona namna gani? Hii Kasongo si Kaongo, Ongo must go. Hata Laikipia tumesema Ruto must go. Ruto must go. Ruto lazima arudi Sugoi. Ametuchokesha na uongozi mbaya, ameua watoto wetu. Kama mama ninasikia vibaya sana. Kila siku kwa TV ni lazima twende tuokote miili ya vijana wetu. Ni vibaya sana. Hatujawahi ona serikali iko determined kuua watu kama vile hii serikali ya Kasongo inaua vijana wetu. Na uongo mingi sana, na hata ni kama hawajui ati wanaua watu. Ndio nilisikia one leader akisema where we are going, hata IG tutakuja kukuta hata yeye amekuwa abducted, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajui ni nani ana abduct watu. So if the government haiwezi jua ni nani anaua watu, Then ni kumaanisha kila mtu hapa ako hatarini. Mimi ninasimama na Jubilee, Laikipia tumesimama na Jubilee. Tunasema lazima tu support our SG Kioni. He has really, really done so well. Na amesimama, ameitwa mtu wa sufuria, na we are proud of you, our SG. Hivyo ndivyo tunaendelea na sufuria yetu na tunasema Ruto must go. Ama waje watu wa Nakuru? Kwa hivyo hata mimi niko pamoja na nyinyi tukisema Ruto lazima aende Sugoi. Asanteni sana.
Kuresoi South, mtumishi Cheruiyot. Karibu.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Jubilee! Jubilee! Nataka tuseme kwa sauti kabisa mpaka watu wenye wako town pale Nakuru waweze kusikia. Jubilee! Mbele pamoja. Kasongo must go. Wangapi wenu kwanza wako na ID? ID. Wangapi mkono juu? Wangapi wako na ID card? Wangapi sasa wako na voting card? Wangapi? Hebu tuangalie. Asante. Shida hizi zote ambazo tumepitia kutoka wakati tuliteleza katika uchaguzi ambayo uliibiwa last time, itatatuliwa tu kwa jambo moja, kupiga kura. Tuko pamoja? Kupiga nini? IEBC saa hizi inatengenezwa. Commissioners leo imeadvertisiwa kazi ya commissioners. Ningependa kuomba SG Kioni na party leader Uhuru Muigai Kenyatta wahakikishe ya kwamba commissioners ambao wanawekwa hapo ni waungwana, wanaume ambao watasimama na ukweli, waungwana, kina mama na kina baba wenye wako na ukweli na wako na roho safi. Tuko pamoja? Tungependa pia hiyo commission ambayo inawekwa Gen Z wakuwe na representation. Na jambo la mwisho, tunajua uongo mwingi umeenea. Kila siku ukifungua TV uongo ingine, kesho kutwa ukifungua uongo ingine, uongo juu ya uongo. Ninaomba watu ya Nakuru, Kuresoi South tumeamua tunataka mabadiliko, na si mabadiliko tu ya Kasongo must go. Hata wale wote ambao wanafanya kazi na Kasongo wote waende nyumbani. Tuko pamoja? Jubilee, Jubilee, mbele pamoja. Asante sana.
Rafiki yangu Ndegwa, chairman wa Sete ya Nairobi, awasalimie tafadhali.
Jubilee, Jubilee yangu ni furaha kubwa sana kwa kukanyanga katika kaunti ya Nakuru. Naomba msamaha kwa sababu tulianza safari kutoka Nairobi mapema, lakini mashida ya barabara hapa na pale. Mheshimiwa SG Bwana Kioni, directors, mashairman ambao wako hapa, all protocols observed. Na wasalimu hamjambo. Jubilee! Jubilee! Kasongo must go. Yangu kwanza ni kumshukuru our SG Mheshimiwa Kioni kwa sababu ya kusimama na sisi kama Jubilee. Kwa maana siku ya leo vile mlivyo hapa ni kwa sababu ya SG wetu kuwa na msimamo. Na kitu ya muhimu ni kuwa na msimamo.
Kwa sababu bila msimamo, hata wewe mwenyewe mtu wa kuyumbayumba, ni ya kwamba hakuna mahali na mwongozo ambaye unaweza kupea watu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mwongozo ambaye tumepewa na wa SG Mheshimiwa Kioni ni ya kwamba ni ya maana sana, na ndio tunafuata, na ndiyo sababu tuko na muungano kama hii ambaye tuko naye hapa Nakuru. Niseme ya kwamba Nairobi tuko sawa na tunaendelea kujiunga na kuwakisha moto ya Jubilee, na kwa sababu tunajua ya kwamba mahali ambapo tumeguswa na hii serikali ya Kasongo, economy imeenda chini, vijana ni kulia, akina mama ni kulia, wazee ni kulia, masomo wameharibu, vijana wetu wanapotea ovyo ovyo. Na kwa hivyo tunaelewa ya kwamba bila sisi wenyewe kushikana mkono, our unity ndiye itatukomboa kutoka katika hii uongozi mbaya ambaye imeletwa na Kasongo. Kwa hivyo tusiyumbayumbe, tusirudi nyuma, tushikane mkono pamoja na tujue ya kwamba tukiwa nyumba ambayo imeshikana pamoja, nyumba ambayo hayumbayumbi, tutapeana mwongozo, tutapeana mwongozo na tutashukuriwa kwa ile njia ambayo inafaa, pia na zile chama zingine. Na kwa hivyo kama Jubilee, kitu ya kwanza ni kujenga nyumba yetu. Tujenge nyumba yetu kwanza, hata kama tutahitaji usaidizi kutoka kwa chama zingine, tutakuwa ya kwamba sisi wenyewe kwanza tumejipanga, tukiwa tunaongozwa na wa SG Mheshimiwa Kioni, ili tuweze kupata ile njia na barabara mzuri na kiongozi mzuri mwenye atatukomboa kutoka kwa hii bad leadership ya mtu ambaye anaitwa Kaongo. Ako na majina mingi, tukianza kutaja yote sijui kama itaisha leo. Kwa hivyo niseme ya kwamba mpaka tushikane pamoja. Mkiangalia mnaona yale yote, the promises that were made by the Kaongo government, hakuna ile ambayo imefaulu. Saa hii ile kitu ambayo imeendelea zaidi ni kuharibu. Angalieni masomo, angalieni mambo ya watoto bursaries, angalieni mambo ya university model heo. So mambo yote sasa ni kuharibika, inaharibika. Na wacheni niwaambie, kama hatutashikana mkono, kama hatutashikana mkono, hatujalia, tutalia, tutalia. Unajua kuna haja ya kuwadanganya, ni kwa sababu maisha inaendelea kuwa baya. So niseme ya kwamba sisi Nairobi tunaendelea kujipanga, na hata sisi tutawaalika hivi karibuni ili mkuje tushikane pamoja, muone tukishemusha the capital city, the city under the sun. Kwa hivyo yangu sitaongea mengi, najua kwamba mumeelezewa mengi, lakini yote ni ya kwamba tuangalie mambo ya unity yetu kama Jubilee, tusiwayumbayumbe, our loyalty iwe iko hapo katika Jubilee, kwa sababu hiyo ndio itatupea mwongozo na ndio itaonesha wale wengine ya kwamba the leadership that we have, ya kwamba tunaweza kuonesha watu mwongozo ili watufuate nyuma. Asanteni.